The Word of God is truth. The Word of God is light.
Shalom. Kipekee napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 3. Ujumbe wetu wa Rhapsody una kichwa kinachosema alifanyika kuwa sisi pale msalabani. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauua, bali roho yake akauishwa. Haleluya. Mchungaji Chris Oyakhilome anaanza kwa kusema, je, umeshang'amua ya kwamba Yesu Kristo alisulubiwa kwa ajili yetu? Uhalisia ni kwamba alifanyika kuwa sisi pale msalabani. Sio tu kwamba alibeba dhambi zetu, pia alibeba asili yetu ya dhambi. Ndiyo maana Biblia anasema, yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Hii ni Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 21. Mchungaji anaendelea kufundisha, anasema, Yesu alichukua na kubeba dhambi zetu na hivyo alifanyika kuwa dhambi, ikimaanisha kwamba ni kama vile ndiyo sisi tuliokuwa pale msalabani pindi Yesu aliposulubishwa. Yeye hakuwa mwakilishi wetu tu, alikuwa mbadala wetu. Dhambi zetu ziliwekwa juu ya roho yake. Alichukua asili yetu na kuchukua nafasi yetu. Kuna upande wa kisheria ama kihalali na kuna upande wa kiuhalisia. Alikuwa mwakilishi wako kihalali ama kisheria, na kiuhalisia alikuwa ndiye wewe pale msalabani. Hivyo sasa, nini maana ya haya yote? Ikiwa alichukua nafasi yako na asili yako, ina maana sasa una nafasi yake na asili yake pia. Alichukua nafasi yako ili kwamba wewe upate kuchukua nafasi yake. Haleluya. Kwa hiyo, kwa kuwa yeye hakuwa na dhambi, hiyo inamaanisha kuwa una asili yake isiyo na dhambi, kwa kuwa sasa umezaliwa mara ya pili. Sasa unaweza kuelewa kwa nini Biblia inasema katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Je, umeona kwamba inasema wewe ni mtakatifu? Ni matokeo ya dhabihu na kazi mbadala ya Yesu Kristo kwa niaba yako. Alichukua asili yako ya dhambi na kukufanya kuwa mtakatifu. Sasa unaweza kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, sehemu nzuri zaidi si kwamba alichukua nafasi yetu na asili yetu, bali kusudi lake la kufanya hilo ilikuwa ni kutupa nafasi yake na asili yake. Hiyo ni Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 6. Ni nzuri sana. Inasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, alituuisha pamoja na Kristo, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Mchungaji anamalizia kwa kusema, alitupa nafasi ya utukufu, utawala, nguvu, heshima na ukuu, na kutufanya washirika wa asili yake ya uungu. Leo wewe ni mwenye haki kama Yesu alivyo mwenye haki. Una uzima sawa naye, na huo ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo ndani ya mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima. Yeye asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 11 hadi wa 12. Mungu atukuzwe. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa dhabihu na kazi mbadala ya Yesu Kristo kwa niaba yangu, ambayo kwayo haki ya Mungu imepandikizwa katika roho yangu. Sasa nimehesabiwa haki kwa imani.
Na kuingizwa katika maisha ya amani pamoja nawe kupitia Bwana Yesu Kristo na mamlaka dhidi ya dhambi na hali, katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Warumi sura ya 5 mstari wa 8, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21 na Warumi sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 5. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Marko sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 26 na Hesabu sura ya 16 hadi ya 17. Na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa 10 hadi wa 21 na Zaburi sura ya 57 na 58. Kwa msaada zaidi ama maulizo ama ushuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana. Haleluya.